Unaangalia Juu Media.
Waziri wa Uchumi wa Buluu na Uvuvi, Mheshimiwa Suleiman Masoud Makame, ameeleza kuwa ni vyema kwa wanajamii kushirikiana kufanya usafi katika mazingira yote ya fukwe za bahari. Ameeleza hayo katika ukumbi wa Zura wakati wakiadhimisha siku ya bahari duniani katika kukuza uelewa na umuhimu wa bahari, kuitunza na kuhifadhi.
Tarehe 8 Juni ya kila mwaka huwa tunasherehekea siku hii ya bahari duniani. Siku hii imechaguliwa na Umoja wa Mataifa kwa ajili ya kukuza uelewa juu ya umuhimu wa bahari katika maisha ya mwanadamu na haja ya kuitunza na kuhifadhi rasilimali hii muhimu. Kila nchi duniani inatakiwa iadhimishe siku hii kwa kufanya shughuli mbalimbali zenye lengo la kuongeza uelewa juu ya umuhimu wa kuhifadhi na kuitumia bahari yetu kwa maendeleo endelevu ya sasa na ya siku zijazo. Hivyo taarifa hii ni sehemu ya kujumuika na wenzetu wengine ulimwenguni kuadhimisha siku hii. Inakwenda sambamba na miongozo na maono sahihi ya Rais wetu wa Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ambaye kwa sababu ya umuhimu wa bahari kwa Wazanzibari ameamua kuunda wizara hii ya uchumi wa buluu na uvuvi. Lengo ni kuhakikisha kwamba bahari yetu tunaitunza na tunaitumia kwa matumizi endelevu kwa vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Naomba nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kuunda wizara hii muhimu, akijua umuhimu wa matumizi ya bahari na rasilimali zake.
Aidha, amesema kuwa bahari inaumuhimu mkubwa kwa maisha ya mwanadamu duniani, kwani shughuli nyingi hufanyika kwa kutegemea rasilimali za bahari.
Bahari ni rasilimali muhimu kwa maisha ya wanadamu kote duniani, lakini muhimu zaidi kwa nchi za visiwa ikiwemo Zanzibar. Hapa kwetu shughuli yetu muhimu ya uchumi wa buluu kama uvuvi, ufugaji wa viumbe maji, na kwa kwetu Zanzibar ni ufugaji hasa wa viumbe vya baharini na vichache viumbe vya maji baridi. Lakini pia biashara, uvunaji wa chumvi, kilimo cha mwani na utalii. Shughuli zote hizi zinatumia na kutegemea rasilimali yetu ya bahari. Hata hivyo, tafiti zinabainisha maisha chini ya maji ya bahari, rasilimali muhimu za bahari zinazotupa uhai na maisha kama matumbawe, majani bahari, mikoko, wanyama bahari na viumbe mbalimbali vya bahari zipo katika hatari kutoweka. Hatari hizi kwa kiasi kikubwa tunazitengeneza kwa mikono yetu wenyewe, kiasi ambacho tunahatarisha ustawi wa maisha yetu ambayo kwa kiasi kikubwa unategemea rasilimali zilizomo baharini. Lakini pia maisha yetu kwa kiasi kikubwa yanategemea matumizi mengine ya bahari.
Sambamba na hayo, ameeleza kuwa takataka ndani ya bahari hupelekea kuharibu rasilimali zilizopo, hivyo ni vyema kushirikiana kufanya usafi, kuondosha takataka zote, kupeana elimu na kuhamasisha dhana nzima ya umuhimu wa bahari.
Watu wanaweza kukusanya kwa pamoja takataka zilizokusanyika kwenye fukwe zetu na kuzifanya ziwe zinapendeza na kuvutia. Kwenda katika fukwe mbalimbali katika visiwa vyetu vya Zanzibar kufanya usafi ili kuzifanya fukwe hizo ziweze kuvutia zaidi, hasa katika shughuli za kitalii. Kufanya usafi kwenye maeneo ya matumbawe ni njia muhimu ya kuhifadhi na kuilinda bahari yetu. Hii ni njia muhimu ya kuongeza uelewa juu ya umuhimu wa kuhifadhi bahari, lakini pia kupeana elimu na kuhamasisha dhana ya uhifadhi wa bahari. Katika kuadhimisha siku hiyo ya bahari duniani, aidha tunawashajiisha wadau wengine zikiwemo mamlaka za serikali za mitaa, mabaraza ya manispaa, miji na halmashauri na wadau wengine kutekeleza shughuli yoyote miongoni mwa nilizoziainisha hapo awali. Matarajio yangu ni kwamba tukiweza kushirikiana kwa pamoja katika kufanikisha shughuli hizo, kutawezesha kuhifadhi na kuhuisha bahari yetu, kwani uhifadhi na uhuishaji wa bahari ndio msingi mkuu katika kufikia dhana nzima ya uchumi wa buluu, kwamba bahari iliyo na afya njema ndio msingi mkuu wa dhana ya uchumi wa buluu. Kumbuka, kila mmoja wetu anaweza kuchangia katika kuhuisha bahari yetu, na huu ni wakati bora wa kurekebisha mahusiano yetu na bahari kwa kushikana mikono na kuleta mabadiliko chanya kwenye hifadhi na uhuishaji wa bahari yetu.
Kauli mbiu ya mwaka 2023, dunia yetu ni mabadiliko ya mfumo wa bahari. Nikiripoti ni Huzemat Makame. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike, kucomment Hii ni JUU MEDIA TV.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya JUU MEDIA.